Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia taarifa ya kamati, lakini pia nikushukuru kwa kunipanga kuwa mjumbe wa kamati ya PAC. Nimejifunza mengi katika kamati hii ambayo kwa kweli ni jicho la Bunge kuangalia mashirika ya umma na serikali kwa ujumla jinsi inavyotumia fedha ambazo zinapitishwa na Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba niunge hoja mkono kwamba naridhika na taarifa hii pamoja na mapendekezo ya kamati. Yako mambo ambayo kamati imeshauri, Mheshimiwa Spika, ambayo kimsingi yakifanyiwa kazi tunaweza kubadilisha kabisa sura ya mashirika ya umma katika uendeshaji na utumiaji wa fedha. Mheshimiwa Spika, tunalo tatizo la kutokuwa na muda wa kuchukua hatua na kurekebisha mapungufu. Ni vizuri tufike mahali tuwe na muda, kwa sababu haiwezekani kila mwaka shirika hilo hilo linajirudia kuwa na hoja hizo hizo, alafu hoja hizo hazifanyiwi kazi. Inaonekana sasa kwamba sisi kama bunge maagizo ambayo tunayatoa na ushauri kwa serikali ni kama tunapoteza muda. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana haya mambo ambayo sisi kama kamati, bunge kwa ujumla tunashauri ni vizuri yakafanyia kazi kwa muda. Mheshimiwa Spika, tumeona mapungufu NIDA. NIDA wananchi wana shida kubwa sana kule vijijini. Sasa hivi wengine walipigwa picha kule vitambulisho vyao havijaja, na kwa sababu hiyo imefika mahali wananchi wanaambiwa kwenda kupiga picha makao makuu ya wilaya kilomita 130, wengine kilomita 170 ili wafike makao makuu ya wilaya. Lakini ukija kuona hapa kuna vifaa havijatunzwa vizuri, vinaingiza hasara serikali, halafu hawa watu ambao walipaswa kuvitunza vizuri hivi vifaa hawajachukuliwa hatua. Kwa niombe sana Mheshimiwa Spika, tunaingia hasara kubwa na kuwahangaisha wananchi, kumbe mamlaka zenyewe mashirika yetu haya hayasimamii vizuri. Mheshimiwa Spika, tumeona hapa fedha ambazo zinapotea kwenye mashirika, lakini fedha hizi ni nyingi sana, na tumeona pia mashirika haya yanatumia fedha nje ya bajeti, wakati yana muda wa kuandaa bajeti kulingana na mahitaji yake. Alafu tunafika mwisho watu wanatumia fedha nje ya bajeti. Hili haliingii akilini hata kidogo, Mheshimiwa Spika. Tunao wataalamu waliobobea, ni vizuri wakawa wanaandaa bajeti ambazo haziji tena kuingiliana kutumia fedha nje ya bajeti. Kwa ushauri wangu ni kwamba kamati yetu imetoa ushauri kwa bunge, na bunge ni vizuri kaliona huu ushauri kwamba unafaa ili hatua ziendelee kuchukuliwa na serikali. Mheshimiwa Spika, CAG ni jicho la kutuonyesha kwamba madhaifu ambayo yanapatikana katika mashirika yetu ni haya. Sasa CAG anapotubainishia sisi kama kamati, sisi kama bunge kwa ujumla, lazima tufike mahala sasa kwamba haya mambo ambayo yameshauriwa na CAG yafikie mwisho. Kwa niombe sana Mheshimiwa Spika, tuna mashirika yetu haya lazima tuendelee kuyasimamia na lazima yafuate taratibu na kanuni zilizowekwa za utumiaji wa fedha. Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga.